Jumamosi ya Januari 4, nazungumzia 2020 2020, kutachezwa mechi ya watani wa jadi katika ligi kuu Tanzania bara baina ya timu ya Simba pamoja na Yanga, ambao mchezo huo utafanyika katika uwanja ama utapigwa katika uwanja wa Taifa hapa jijini Dar es Salaam. Ni mechi ya kwanza ambayo itakutanisha timu hizo msimu huu na Simba ambao ni mabingwa watetezi wa taji la ligi kuu ndio watakuwa wenyeji wa mchezo huu ambao hutokea kuvuta hisia za watu tofauti tofauti, mashabiki wa timu zote mbili na akili za kundi kubwa la wadau na mashabiki wa mpira wa miguu hapa nchini Tanzania. Mara ya mwisho timu hizo kukutana ilikuwa ni Februari 17 mwaka huu katika mchezo wa ligi kuu ambako Simba iliibuka na ushindi wa bao 1-0, bao ambalo lilifungwa na MK14 Meddie Kagere katika dakika ya 71 ya mchezo huo. Hii ni makala ambayo taangazia sasa ile mechi tano kali kati ya Simba pamoja na Young Africans ambazo zilishawahi kupigwa tukiwa tunaelekea siku ya tarehe 4 ya Januari mwaka 2020. Nikukaribishe zaidi kupitia hapa Voice Kitaa TV, jiunge na mimi kwa kusubscribe na baada ya hapo utakuwa rasmi mwanafamilia wa Voice Kitaa TV, na vyote ambavyo vinaendelea kupitia hapa basi vitakuwa vinakufikia kwa ukaribu na urahisi zaidi. Ruhusiwa pia kuweza kumkaribisha rafiki yako na mtu mwingine yote wa karibu. Asante na heshima kwa wote ambao mmeendelea kunifuatilia kila siku na kila wakati. Mchezo wa mwisho Young Africans dhidi ya Simba Sports Club ulipigwa siku ya tarehe 17 ya mwezi wa pili mwaka huu 2019, na ulikuwa ni mchezo wa ligi kuu bara ambako Simba ilifanikiwa kuweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0, bao ambalo lilifungwa na Meddie Kagere MK14 dakika ya 71 kwenye mchezo huo. Timu hizo zinakutana huku Young Africans wakiwa na rekodi nzuri ya ubabe katika mechi ambazo zinakutanisha vigogo hivyo viwili vya soka hapa nchini, kulinganisha na Simba ambayo imekuwa ni mnyonge kila ambapo ilikutana na Young Africans, na hii itakuwa ni mechi ya 100 baina ya timu hizo katika ligi kuu Tanzania bara, ambapo katika mechi 99 zilizopita Yanga imeibuka na ushindi mara 36, Simba imepata ushindi mara 28 na mara 35 timu hizo ziliweza kutoka sare ama waliweza kutoa sare. Mara nyingi mechi za watani wa jadi nchini zimekuwa zikiacha kumbukumbu ya kipekee, ambapo zipo ambazo hubakia na kumbukumbu ya kuvutia, lakini zipo zile ambazo huacha ile ya kuhuzunisha kwa upande fulani au kwa pande zote mbili. Siku zote mechi baina ya Simba na Yanga imekuwa ikitikisa vichwa vya mashabiki na wapenzi wa timu hizo mbili, na mara kwa mara imekuwa ikifanya nchi isimame na kuzizima kwa muda kupisha miamba hiyo miwili iweze kuumana ama miamba hiyo iumane. Ikiwa zimebaki siku 6 tu kabla ya mechi hiyo kuweza kuchezwa, tunaangazia hapa na tunakukumbusha mechi tano za kuvutia baina ya timu hizo pindi zilipokutana katika nyakati na mashindano tofauti tofauti kuanzia mwaka 2000 mpaka sasa. Yanga kwenye mchezo ambao ulipigwa siku ya tarehe 20 ya mwaka 2013, 2013 hii ilikuwa mwezi wa 10, Young Africans 3 Simba Sports Club 3. Yanga waliingia katika mchezo huo wakiwa wamepewa nafasi kubwa ya kuweza kuibuka na ushindi kutokana na ubora wa kikosi chao kwa wakati ule na hali isiyoridhisha ya kifedha watani wao wa jadi ambao pia hawakuwa na timu tishio ndani ya uwanja. Hilo lilionekana kuanzia kujiridhisha mapema katika mchezo huo kutokana na jinsi Yanga walivyoanza kwa kumiliki mpira, kucheza soka la kuvutia, kutengeneza idadi kubwa nafasi pamoja na kufumania nyavu. Haikushangaza kuona Yanga ikienda mapumziko ikiwa inaongoza kwa ushindi wa mabao 3-0 ambayo yalifungwa na Hamisi Kiiza aliyepachika mabao mawili na Mrisho Khalfan Ngassa Anko aliyefunga moja. Mbali na mabao hayo, Yanga walipoteza nafasi nyingi na kuzidi vilivyo Simba na kufanya kila mmoja aamini kwamba katika kipindi cha pili wangeweza kufunga mabao mengine ambayo pengine yangewafanya waibuke na ushindi mnono katika mechi hiyo. Hata hivyo, mambo yalikuja kugeuka katika kipindi cha pili ambapo Simba walirudi mchezoni na wakafanikiwa kuweza kusawazisha mabao yote matatu huku wakiliweka lango la Yanga katika misukosuko tofauti na ilivyokuwa kipindi cha kwanza. Mabao ya kusawazisha ya Simba katika mchezo huo yalipachikwa na Joseph Owino, Jojo Owino, lakini pia Bertram Mwombeki pamoja na Gilbert Kaze ambao walisawazishia Simba Sports Club na mchezo ukamalizika kwa mabao 3-3. Mchezo uliopigwa siku ya tarehe 10 ya mwezi wa 7 mwaka 2011, Yanga iliibuka na ushindi wa bao 1-0 mbele ya Simba Sports Club. Ni moja ya fainali bora kuwahi kushuhudiwa za mashindano ya klabu bingwa Afrika Mashariki na Kati, kombe la Kagame, kutokana na ushindani ubora ulioonyeshwa na timu zote mbili ndani ya uwanja. Simba walikuwa wakipewa nafasi kubwa ya kuweza kuibuka na ushindi kwa kutoa taji la mashindano hayo kwa mara ya 7 kutokana na rekodi yao nzuri ya kupata ushindi katika mechi za fainali za mashindano hayo pindi yanapofanyika katika uwanja wa nyumbani. Hata hivyo, bao la kichwa la mshambuliaji Kenneth Samo ambaye aliunganisha krosi safi ya Rashid Gumbo katika dakika ya 109 ya mchezo ilitosha kuwazima na kuwapa Yanga ubingwa wa mashindano hayo wakiwa wanafanya hivyo kwa mara ya 5. Asamoah ambaye alifunga bao hilo akitokea benchi akichukua nafasi ya Jerryson Tegete aliyetumia faida ya kuondoka kwa beki Kevin Patrick Ondani na kujaza kimiani mpira huo na kupeleka shangwe kwa timu yake. Mechi hiyo ikamalizika, ililazimika kuingia katika dakika 30 za nyongeza baada ya timu hizo kutoka sare ya bila kufungana na dakika 90 za kawaida zilipokuwa zimeweza kumalizika. Yanga 3 Simba Sports Club 4, mchezo ambao ulipigwa siku ya April 18 mwaka 2010. Ulikuwa ni mchezo muhimu kwa Simba kuibuka na ushindi, kwani ndio ambao ulipangwa kutumika kwa ajili ya kuwakabidhi taji la ubingwa wa ligi kuu msimu 2009-2010 baada ya kukusanya idadi kubwa ya alama ambazo zisingeweza kufikiwa na timu nyingine yoyote kwa wakati ule. Hata hivyo, Yanga licha ya kuonekana isingeweza kutoa upinzani mkubwa kwa Simba, ilikuja kivingine na kuonyesha ushindani wa hali ya juu ambao walifanya mechi hiyo inoge zaidi kuanzia dakika ya kwanza ya mchezo hadi pale refa alipopuliza kipenga cha mwisho na kumalizika kwa pambano. Matokeo ya ushindi wa mabao 4-3 ambao Simba waliyapata yameifanya mechi hiyo yaliifanya mechi hiyo kuwa ndio mchezo uliozalisha idadi kubwa ya mabao kati ya ile ambayo hukutanisha watani wa jadi. Walianza mapema Simba kupata bao katika mchezo huo kupitia kwa Uhuru Suleiman mnamo dakika ya 3, lakini Othman Idi akasawazishia mnamo dakika ya 31, matokeo ambayo yalidumu hadi filimbi ya mapumziko ilivyopulizwa. Kipindi cha pili ndicho kilikuwa na idadi kubwa zaidi ya mabao, ambapo upande wa Simba Musa Hassan Mgosi alifunga mawili katika dakika za 53 na dakika ya 73, huku Hilari Ichesa naye akipachika bao katika dakika ya 90 ya mchezo na kuhakikishia ushindi timu yake. Wakati upande wa Yanga kipindi cha pili wao walipata mabao mawili kupitia kwa Jerryson Tegete katika dakika ya 67 na dakika ya 88 kwenye mchezo huo. Siku ya tarehe 28 ya mwezi wa 9 mwaka 2003, Simba 2 Young Africans 2 kwenye mchezo ambao ulipigwa tarehe 28 mwezi wa 9 mwaka 2000 na 3. Pengine wengine hapa ndo walikuwa wameanza kuwa hivi. Ilikuwa ni mechi ya mzunguko wa kwanza wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambako walizikutanisha timu hizo katika uwanja wa Uhuru, wakati huo kabla ya uwanja wa Taifa hujajengwa. Baada ya kupokea kichapo cha mabao 3-0 kutoka kwa Yanga katika mchezo wa Ngao ya Jamii ambao ulifanyika miezi minne nyuma, wengi walitamani kuona kama Simba ingelipa kisasi au la. Simba waliingia kwa kasi kubwa katika mchezo huo na kupata mabao mawili ya mapema ambayo yalimfanya kila mmoja amini kwamba wangeibuka na ushindi mnono na kulipa kisasi kwa Yanga. Mabao hayo yote mawili yalifungwa na mshambuliaji Manuel Gabriel katika dakika 27 na dakika 36, lakini baadaye mambo yalikuja yakageuka. Dakika 3 kabla ya filimbi ya mapumziko, Yanga walipata bao la kuanza kwa kupitia kwa Kudra Omari, na mnamo dakika 55 waliisawazisha kupitia kwa Harry Morris ambaye alikuja kuisawazishia Young Africans. Simba kamaliza mchezo huo pamoja na Yanga kwa mabao 2-0 mpaka 2-2 mpaka dakika 90 za mwamuzi, ama dakika ya 90 filimbi ilipokuwa imepulizwa. Mchezo wa tano na wa mwisho ni mchezo ambao ulipigwa siku ya tarehe 5 ya mwezi wa 3, na hiyo ilikuwa ni mwaka 2011 ambapo Simba 1 Yanga 1. Ulikuwa ni mchezo wa mzunguko wa pili wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara msimu 2010 2011 ambapo uliacha kumbukumbu ya kusisimua mpaka hii leo. Kumbukumbu hiyo ni ile ya refa Oden Mbaga kulazimika kutumia picha za marudio ya runinga kubwa iliyopo uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam kuruhusu bao la kusawazisha la Musa Hassan Mugosi mnamo dakika 74 ya mchezo. Awali bao hilo likataliwa baada ya mwamuzi kudhani kwamba mpira uliotokana na shuti la Mgosi haukuvuka mstari wa goli baada ya kugonga mwamba wa juu na kudondokea chini. Hata hivyo, baada ya kuzongwa na wachezaji wa Simba waliomtaka atazame marudio katika runinga, alibadili uamuzi na kukubali bao hilo. Awali Yanga alipata bao la kuongoza kupitia kwa Stefan Mwasika kwa mkwaju safi wa penalty katika dakika ya 56 ya mchezo. Hiyo ni michezo mitano tu ambayo tumeiangazia, tukijikumbusha michezo mitano ambayo iliwahi kuchezwa ama iliwahi kupigwa, na ilikuwa ni michezo mikali ama game kali zile tano za watani wa jadi kati ya Simba Sports Club dhidi ya Young Africans. Upi ambao wewe ulikuvutia zaidi, ukiacha hii ambayo nimeitaja hapa mitano, nafikiri pia umekutana na michezo mingi ama umetazama, umeshuhudia michezo mingi ambayo ilikutanisha Young Africans dhidi ya Simba Sports Club. Upi ulikuwa ni mchezo uliokuwa na mvuto na ulikuwa mkali zaidi ambao ulikuwa ukiushuhudia? Andika maoni yako alafu nitayapitia na nitafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia. Nikukumbusha tu ujiunge kwa kusubscribe.